Sababu mimi na mke, lakini cha kwangu mimi ndicho kinachotumika pale nyumbani, lakini cha mke hakitumiki kabisa pale nyumbani. Na hivi ninavyokuambia, mke wangu kwa sababu ana uwezo kidogo, mimi sasa hivi uwezo wangu umepungua. Sawa. Kwa hiyo ina maana mimi napelekwa pelekwa kwa sababu ninachotoa mimi, ninachokinani mimi, kipato changu hakilingani na yale mambo ninayoona ni pale.
Hebu niweke sawa kwanza, maana naona umeongea kwa kishindo, sijui nini na nini, sijui hivi kipato kimeshuka, mke wangu ana uwezo. Mkeo uwezo kampa nani?
Sawa. Mke wangu mimi nilimpa uwezo baada wakati huo mimi niko kazini.
Ndio.
Na baada ya kusimamishwa kazi, tuseme nimefukuzwa kabisa kwa sababu mpaka sasa hivi bado sijaitwa. Sawa. Na ndio kipato changu kikawa kimeshuka moja kwa moja.
Sawa.
Sasa hivi mke wangu kwa sababu nilimpa uwezo, lakini uwezo huo hautumii pale nyumbani. Ina maana sijui.
Anaupeleka wapi?
Na inawezekana anaweka.
Sasa unajua wanawake wa Kiafrika wengi wanategemea kupewa na waume zao. Na hiyo ndivyo vilivyojiandika, hata wenyewe wanaamini, hata kwenye vitabu vimesema hivyo. Sasa wewe ukija kulalamika ndio unakuwa mwanaume wa kwanza, japokuwa uko sawa kwamba wamelilia wenyewe, haki ni sawa, si ndio? Sasa I want to know about this is very important issue about you and woman. So I don't know, we can laugh to people about the money. If you take money for your wife, wife they can do the control of the business. It's gone wrong. So I think to make sure this is style formation, muibie. Muibie mkeo.
Sikiliza. Sikiliza.
Yes, ndio nakusikiliza.
Naona hiyo sio utatuzi la tatizo hilo.
Unataka nikafanye nini kwa mkeo?
Mimi naomba tu kitu kimoja kwamba labda tumuite aongee, tuongee naye kwa sababu ninachosema mimi kwamba kama tutayaongea inawezekana kaa akaelewa au labda ana jambo lake, kwa sababu sikufichi mimi kipato changu sasa hivi nikikwambia ni aibu. Kwa sababu mimi na mke, lakini cha kwangu mimi ndicho kinachotumika pale.